Okay, karibu tena. Mara ya mwisho tulimalizia kwenye ku create folder ambayo ndiyo project yetu. Katika episodi hii tutaangalia namna gani ya kuanza kutengeneza basic page na kuandika simple code za PHP ili kuangalia namna gani PHP zinavyoweza kurun. So kama kawaida tumefungua localhost yetu ambayo ni XAMPP, tumefungua browser ambayo ni Chrome, tumefungua na text editor ambayo ni Sublime. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kufanya ni kutengeneza faili. Kama unavyoona project yetu haina faili hata moja, inamaanisha hii ni empty. So kutengeneza file, nitaenda nita left click katika project name, alafu tena nita right click. Niki right click nitaenda katika new file, so nitabonyeza katika new file. Baada ya hapo tunaona kuna faili limetengenezwa. Baada ya kutengeneza hili faili itakubidi usave. Uzuri wa kusave ni kwamba tutaitengenezea extension. Hii extension itakuwa inajulisha ili faili tunaoandika humu ndani ni faili la aina gani. So ili kusave ili faili utaandika Control S. So utabonyeza Control S. Hapa utaona kwamba tuna save katika htdocs katika PHP for beginners. Kwa hiyo faili letu la kwanza ni vizuri kuandika index.php. Sasa kwa nini index.php? Endapo utarani hii project katika browser, basi faili la kwanza ambalo linapendelewa kurodi ni index.php au default.php. So ni vizuri faili lako la kwanza likawa index.php. Tunaona faili limefunguka ambayo ndio index.php ambayo liko kwenye panel. Kwa hiyo tutaandika basic code ya PHP ili tuone PHP inaendaje. Kwa hiyo namna ya kuanza kuandika PHP syntax yake ni kwamba utafungua, utaandika PHP, kisha baada ya hapo utafunga. So hii inamaanisha kwamba tunaanza kuandika kodi ya PHP, alafu baada ya kuandika hapa kati kodi zote za PHP tutafunga kwa hichi. Kwa hiyo hii ndiyo opening, alafu hii ndiyo closing. Kwa hiyo hapa katikati ndiyo kodi za PHP zote zinatakiwa kuingia. So mimi nitaandika kodi simple ambayo inaitwa echo welcome, karibu. Baada ya hapo nitafunga. Echo ni code ambayo inatoa kitu katika screen. Yaani kama unataka kutoa neno basi utaandika echo alafu utafungua, tunaziita mabano ya juu. Kwa hiyo tutafungua mabano ya juu, alafu ndani utakachokiandika ndicho kitachokuwa printed out katika output yako. Lakini katika PHP syntax hautakiwi kusahau kumalizia semicolon. Ni muhimu sana kwa sababu bila hiyo itatuletea error. So baada ya kuandika kodi yetu to save kwa kubonyeza Control S. Tumesave, au unaweza ukaenda katika faili alafu utasave. Kusave kwa kubonyeza Control S ni tofauti na tulivyo save mwanzo. Kwa kusave kwa kubonyeza Control S ni una save changes ulizoziandika katika panel yako. Mfano, nikifuta karibu humu ndani, tunaweza kuona kwamba hapa katika index.php Kimebadilika, kimekuja cha duara. Inamaanisha vitu vilivyokuwa ndani ya kodi yetu bado havijaseviwa. So ili kusave changes nilizozifanya inanibidi nibonyeze Control S au save. So nikibonyeza Control S tunaona kimerudi kimekuwa alama ya X, inamaanisha changes zote nilizozifanya ndani zimeseviwa. So niandike tena welcome, karibu. Tunaona kimerudi kiduara, lakini nikibonyeza Control S tunaona changes zimeseviwa. So nikitaka kuangalia, nikitaka kuirun maana yake programu yangu, nitaenda katika browser. Katika browser nitaandika localhost. Baada ya localhost nitaandika jina la project yetu ambayo ni PHP for beginners. Kwa nitaandika PHP, nitaandika capital letter for beginners. Hakikisha haukosei spelling. Alafu baada ya hapo nitaandika jina la faili ambalo nimelitengeneza ambalo linaitwa index.php. Kwa hiyo nitaandika index.php. Baada ya hapo nita press enter. Tunaona tumeletewa output ambayo ni karibu, welcome, karibu, kumaanisha kwamba programu yetu inarani vizuri bila ya matatizo. Hapo awali nilisema ya kwamba index.php au default.php ni mafaili ambayo yanaload by default endapo tukitengeneza au tukirun project yetu. Na hii hapa tunaweza tukaonyesha kwa kufuta hili neno ambalo ni index.php. Inamaanisha mimi nitaandika localhost alafu nitaandika jina la project yetu kisha nita enter, lakini result ni ile ile, kumaanisha kwamba hata kama usipospecify faili la ku load mwanzo, index.php ndiyo itakuwa faili ambalo litaload. Kwa sababu gani? Kwa sababu index.php na default.php zina privilege kubwa ya kurun kwa zenyewe. Kwa hiyo index.php itarun by default kama utatengeneza project bila kuspecify, kama utarun project bila kuspecify faili gani kurun, basi litarun index.php kama default file ambayo inatakiwa kurun. Kufikia hapa, ningependa kuishia hapa. Katika tutorial inayofuata nitaonyesha namna gani ya kuandika PHP codes katika HTML documents. So tukutane tena katika episode inayofuata. Asante.